Na mdau wa Della Media Simulizi, katika sehemu ya 5 ya simulizi ya Rose tuliishia pale ambapo Rose amekutana na Mama Dida na Mama Dida amemwambia kwamba kuna kitu anataka kumweleza. Rose aliondoka huku akiwa na mawazo mengi sana. Alipofika nyumbani alimkuta mama yake na Anita akiwa ameketi kibarazani. Rose alimsalimia Mama Anita, lakini Mama Anita hakumuitikia. Ilimbidi Rose asogee karibu na kumuuliza ni kwa nini siku zote akiwa anamsalimia huwa hamuitikii. Baada ya Rose kumuuliza Mama Anita ni kwa nini huwa hamuitikii pale anapomsalimia, Mama Anita alisimama na kisha akasema, unajua unanishangaza sana wewe Rose. Kwani lazima niitikie salamu yako? Sidhani kama kuna umuhimu wowote wa mimi kukuitikia salamu yako, na sio lazima wewe kunisalimia. Rose alimtizama Mama Anita huku moyoni mwake akiwa anawaza, hivi huyu mama ana kichaa? Yaani mimi nimempokea hapa nyumbani kwangu, halafu bado ananipandishia sauti na kujifanya kama mmiliki wa nyumba yangu. Hivi hawa watu ni wafanye nini mimi? Wakati akiwa anaendelea kutafakari kile kitu moyoni mwake, Mama Anita aliondoka huku akisema, yaani nakuchukia sana wewe mwanamke. Sijui lini utaondoka hapa kwenye hii nyumba. Rose hakutaka kujibu chochote. Aliingia ndani na mtoto wake huku moyoni mwake akifikiria sana ni kwa nini mume wake anamtetea Anita pamoja na mama yake waendelee kukaa pale katika ile nyumba. Basi moja kwa moja akasema kwamba mume wangu akija leo lazima nitamwambia mimi hao watu siwataki hapa katika hii nyumba. Yaani afanye afanyalo, Anita na mama yake waondoke. Kwa sababu tukiendelea kuishi hivi chochote kibaya kinaweza kutokea. Sijui ni kitu gani kinawafanya wanajiamini hivi. Yaani Mama Anita anadiriki kunijibu kwa kiasi hiki? Hapana, haiwezekani. Nimechoka, nimechoka. Mume wangu leo akija, afanye afanyalo, hawa watu waondoe katika hii nyumba. Rose aliendelea kuwaza huku akitafakari mambo mengi sana bila kupata majibu. Baadaye James alirudi kutoka kazini kama kawaida. Alipofika nyumbani, moja kwa moja alimkuta Anita akiwa ameketi sebuleni huku akiwa anatizama tamthilia. Walisalimiana vizuri tu, lakini kabla hata James hajaingia chumbani, Anita alimuita, Baba Eliza, kuna jambo ambalo ningependa tuzungumze. James akamtizama mke wake na kusema, yaani mimi ndo nimefika kutoka kazini, halafu unaniambia tukae tuzungumze. Hivi Mama Eliza, huwa unajifikiria akilini mara mbili mbili kweli? Unaniona kabisa kwamba nimechoka, sijapumzika, unataka tuzungumze nini? Rose alisimama na kusogea karibu na James huku akisema, mume wangu, hapa nilipo kichwa changu kama vile kimechanganyikiwa. Yaani naona hata ukiingia huko ndani ni kama vile utakuwa unapoteza muda kwa kile ambacho nataka kukueleza. Naomba unisikilize. Mimi ni mke wako, mama wa mtoto wako Eliza. Naomba uketi chini unisikilize. Nimechoka, nazungumza hiki kutoka moyoni. Huyu Anita na mama yake wataondoka lini katika hii nyumba? Kwa nini mume wangu hutaki kunisikiliza? Kwa nini unataka mimi niishi nikiwa nakosa amani katika nyumba yangu? Huyu mama yake Anita ni wa kunidharau mimi kweli? Ananiona mimi kama takataka. Kwa nini wanajiamini kiasi hiki? Baba Eliza aliguna kidogo huku akimtizama mke wake na kusema, umeongea maneno mengi sana Mama Eliza, lakini nikwambie kitu kimoja tu. Sijui niseme kuwa wewe ndio mwenye roho mbaya au huwezi kuishi na watu vizuri. Kwa nini watu wakuchukie bila sababu? Rose alibaki ameduaa huku akimtizama mume wake. Hakuamini kama bado anaendelea kuwatetea kina Anita. Akasema, mume wangu, tafadhali naomba unielewe. Natamani ungekuwa unaona kile kinachoendelea hapa ndani. Sidhani kama ungekuwa ni mtu wa kunikatalia hiki ambacho nakizungumza. Nyumba imekuwa haina amani. Wakati mwingine najiona kama mgeni katika nyumba yangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Moja kwa moja Baba Eliza alimsogelea mke wake na kisha akasema, sikiliza nikuambie kitu.
Naomba umuite Mama Anita pamoja na Anita waje hapa sebleni wanieleze kinagaubaga kuna nini ambacho kinaendelea, kwa sababu wewe mke wangu umekuwa ukizungumza maneno mengi sana na kusema kwamba wanakuletea matatizo, na mimi hayo matatizo siyaoni sana sana, na kuona wewe ndio unayeongea sana. Wenyewe sijawahi kuwasikia hata siku moja wakilalamika. Moja kwa moja Baba Eliza alimuita Mama Anita pamoja na Anita, wakafika pale sebleni na kuketi. Baba Eliza akaanza kuuliza, jamani, kuna nini ambacho huwa kinaendelea hapa ndani? Mama Anita akajibu, kwani kuna nini? Mbona tunaishi vizuri tu. Anita naye alivyoona mama yake amezungumza, naye akasema, Baba Eliza, mbona hakuna chochote kibaya? Tunaishi vizuri. Kama kuna tatizo, mwenye tatizo aseme. Rose alimtizama Mama Anita, kisha akamtizama Anita na mwisho akamtizama mume wake huku akisema, hivi Mama Anita pamoja na Anita mnadiriki kweli kusema hakuna tatizo? Ina maana matatizo myaoni nyie, au kwa sababu nyie ndo mnanifanyia mimi ubaya ndiyo maana myaoni na hamuoni kama ni tatizo? Sasa ni hivi, mume wangu, hapa ni nyumbani kwangu. Matatizo ambayo nimeyapata na hawa watu yametosha, naomba waondoke. Yaani wananiona kama takataka ndani ya nyumba yangu. Baba Eliza alimtizama mke wake na kisha akasema, mke wangu, nakuomba ujifunze kuishi na watu vizuri. Mimi sijaona tatizo lolote. Kama ni kukosana au kupishana maneno ni jambo la kawaida katika maisha ya binadamu. Sasa wewe utaishi na nani ambaye hautogombana naye? Kugombana ni sehemu ya maisha, na pale watu wanapogombana inatokea wanasameheana na maisha mengine yanaendelea. Lakini wewe unakuza mambo. Mke wangu, achana na hayo mambo. Mimi sitaki kuzungumza zaidi, nimechoka sana, nataka niende nikapumzike. Alizungumza Baba Eliza, kisha akaelekea ndani bila kuendelea na mazungumzo mengine. Rose alibaki akijinamia chini huku machozi yakiwa yanamlengalenga. Mama Anita pamoja na Anita walionyesha tabasamu katika nyuso zao kana kwamba wenyewe ndio wameshinda kwa kile kilichotokea. Siku zote Rose alikuwa akiishi bila amani. Moja kwa moja siku hiyo alikaa akakumbuka kwamba Mama Dida kuna jambo ambalo amesema anataka kumwambia. Hivyo akafikiria kwamba amtafute Mama Dida ili aweze kumwambia kile kitu ambacho alisema kwamba anataka kumweleza. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo Rose aliwahi sana kutoka kazini. Baada tu ya kutoka kazini, hakwenda kumchukua mtoto wake ambapo kama kawaida huwa anamuacha kwa wazazi wake, na inapofika jioni au muda ambao anatoka kazini anaenda kumchukua na kurudi naye nyumbani. Alifikiria kwamba aende moja kwa moja nyumbani kwa Mama Dida ili aweze kumweleza kile ambacho alitaka kumwambia. Alipofika alimkuta Mama Dida akiwa nyumbani amepumzika, yuko peke yake tu. Mama Dida alimkaribisha vizuri sana Rose. Wakawa wameketi sebleni kwa Mama Dida. Nyumbani kwa Mama Dida kulikuwa sio mbali sana na nyumbani kwa Rose. Mama Dida alianza kwa kusema, Rose mdogo wangu, nakumbuka nilikuuliza kwamba huyu msichana ambaye ana mtoto mchanga ndani ya nyumba yako ni ndugu yako, ukaniambia kwamba sio ndugu yako. Nilishangaa kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nimeviona haviko sawa. Na kueleza yote haya kwa sababu nakupenda. Rose aliguna kidogo, na kutokana na matatizo aliyokuwa nayo katika ile nyumba hakuwa na mtu yeyote wa kumshirikisha. Alipoona Mama Dida amemuuliza lile swali, alijikuta akizungumza kile ambacho kinamsumbua katika maisha yake. Akamwambia, Mama Dida, huyo msichana unayemsemea ni msichana wangu wa kazi, anaitwa Anita. Nilimpata kipindi kile nikiwa na ujauzito karibu na kwenda kujifungua, na nimeishi naye kwa muda mrefu mpaka hadi hivi sasa. Huyu msichana niligundua akiwa ni mjamzito wakati akiwa ananisaidia mimi kumlea mtoto wangu, lakini mume wangu akanishauri kwamba tusimfukuze, tumwache tu mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo kwa sasa mimi nasubiri siku mbili tatu zipite, nitamwambia aondoke. Mama Dida alimtizama Rose kisha akasema, lakini pia mbona namuona pia mama mmoja mgeni pamoja na Msichana mwingine mdogo, inaonekana kama wana undugu na Anita. Rose akamjibu, ndiyo, ni kweli, wale ni ndugu zake ambao wamekuja pale kwa ajili ya kumsaidia kipindi hiki ambacho yupo katika uzazi. Mama Dida alishusha pumzi na kisha akasema, ni maajabu, katika watu 100 ni watu watatu tu unaweza ukawakuta wenye roho nzuri kama nyie. Yaani mmeamua kumsaidia msichana wenu wa kazi, na kama haitoshi mkamchukua na mama yake mzazi na huyu msichana pamoja na mdogo wake, wote mnaishi nao nyumbani kwako. Aisee, haiwezekani. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo. Rose alishusha pumzi na kisha akasema, unajua Mama Dida, haya mambo yanaumiza sana, lakini ndo hivyo, katika familia tunakutana na changamoto nyingi sana. Mume wangu ameamua kuwasaidia na mimi sina budi kumsikiliza. Nilikuwa nataka kujua ni kitu gani ambacho hasa ulikuwa unataka kunieleza. Mama Dida alimtizama Rose kisha akasema, Rose mdogo wangu, pole sana, inaonekana una matatizo mengi sana, lakini unayaficha, hutaki kumweleza mtu. Ila mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Huyo Anita pamoja na mama yake mzazi sio watu wazuri. Nakuambia hivi sio kwa sababu nataka nikuchonganishe na familia yako, lakini ndio ukweli halisi. Huyu msichana sio mtu mzuri kwako. Kuna kitu tu atakuwa nakufanyia kibaya katika nyumba yako. Nyie mkiwa mmetoka hapa, wewe na mume wako kwenda kazini, kuna mambo ambayo yanaendelea katika nyumba yenu. Kuna watu huwa wanakuja mchana. Watu hawa wanaingia katika nyumba yenu wakiwa wameongozana na Anita pamoja na mama yake Anita. Siku moja niliamua kuwafuatilia, sio kwa sababu nataka kuwachunguza katika familia yenu, bali tu nilikuwa nataka kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Anita alishtuka kidogo, kisha akauliza, Mama Dida, unasemaje? Kuna vijana wawili ambao huwa wanakuja nyumbani kwangu wakati mimi nikiwa nipo kazini. Wanakuja kufanya nini? Na mbona hizo taarifa mimi sina, wala mume wangu hakuwahi kunieleza. Je, nini ambacho kitaendelea? Usikose sehemu ya 7 ya simulizi hii ya Rose. Mimi naitwa Adela Kavishe, kwa udhamini wa Della Media Production. Naendelea kukuletea simulizi mbalimbali.